Biblia inasema kuna nini tunapoomba usiku wa manane? Jambo la tatu, ili tusiingie majaribuni. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 26 na mstari wa 41 hadi 43, Biblia inasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Usiku wa manane unapoomba, unamwomba Mungu ili usiingie kwenye majaribu. Kuna watu wameingia kwenye majaribu kwa sababu hawaombi. Kuna watu wameingia kwenye majaribu kwa sababu hawamtafuti Mungu kwenye maisha yako. Changamoto yako uliyo nayo, umeingia kwa sababu hauombi. Ukiwa unaomba, watu wengi leo wanatamani kuombewa. Sikiliza nikwambie, kuombewa ni vizuri, na tena naamini kwenye maombezi, naamini makubwa, lakini nataka nikwambie, omba mwenyewe. Kuna raha yake ukiomba mwenyewe. Mungu akikujibu shida yako mwenyewe, nataka nikwambie liko tumaini katika maisha yako. Watu wengi wanapenda kuombewa. Ndiyo namesema kuombewa ni vizuri sawa, lakini cha kwanza kabisa unachotakiwa ujiombee mwenyewe. Ombea watoto wako, ombea kazi yako, ombea mme wako, ingie kwenye maombi, zama kwenye maombi. Unapoomba, nataka nikwambie, mbingu zikifunguka, mbingu zikifunuliwa, nataka nikwambie kukosa kazi hakutakuwepo kwa watoto wako, kuumwa uma magonjwa hayatakuwepo. Kwa sababu gani? Biblia inasema ombeni msije mkaingia kwenye majaribuni. Umeingia kwenye majaribu kwa sababu hauombi. Umeingia kwenye madeni kwa sababu hauombi. Umeingia kwenye changamoto ya ndoa kwa sababu hauombi. Lakini ukiomba unafukuza jaribu lako. Lakini ukiomba unaliondoa jaribu lako. Hata kama ulikuwa na majaribu la madeni, nataka nikwambie hilo deni unalifukuzia mbali. Chochote omba. Omba kabla hujapata. Sikiliza, maombi sio eneo la kupeleka malalamiko yako. Watu wengi wanaomba, eneo la maombi sio eneo la kupeleka shida zako ulizo nazo wala mateso yako ulionayo. Eneo la maombi ni kutengeneza mahusiano yako na Mungu, kumwambia Mungu arekebishe yale mambo yaliyosalia. Eneo la maombi sio eneo la kupeleka malalamiko wala shida zako. Shida hizo zinakupata kwa sababu hauombi. Umeingia kwenye madeni kwa sababu hauombi. Lakini maombi ya usiku wa manane yanakuepusha kabisa, yanakuepusha na kila majaribu. Majaribu ya kila aina hayatakuwepo. Kwa sababu gani? Umeomba. Ukiwa mtu wa maombi hautaingia kwenye majaribu. Umeingia kwenye majaribu kwa sababu hauombi. Jambo la kuzingatia katika maisha yako, usipoomba kuna watu wanakuombea, na hao wanaokuombea ni wachawi. Kuna watu wanatamani utoke kwenye nafasi ulio nayo. Kuna watu wanatamani utoke kwenye hiyo ndoa. Kuna watu wanatamani uachike ili wao waolewe. Nini kitakusaidia mama? Kitakachokusaidia ni maombi ya usiku wa manane. Kitakachokuwezesha kutoka kwenye jaribu hilo ni usiku wa manane. Utakapomuitia Mungu, Biblia inasema milango ya gereza ikafunguliwa usiku wa manane. Kuna magereza ambayo umewekwa, magereza ya magonjwa, magereza ya shida, magereza yoyote. Unapoomba, gereza lolote linaachia. Gereza la umaskini litaondoka. Gereza la utasa litaondoka kama ukiamua kuomba. Chukua hatua ya kuomba na Mungu atakubariki. Sikiliza nikwambie, nataka nikuombee uweke shauku ndani yako ya maombi. Utakapoweka shauku ya maombi, nataka nikwambie Mungu atafungua mbingu zake, tabia mbaya itaondoka. Narudia tena kusema, chochote maombi, ukitengeneza madhabahu ya maombi kwenye familia yako, maombi yanaondoa tabia yote. Maombi yanaondoa uchungu. Maombi yanaondoa shida, magonjwa sugu. Maombi yanaondoa kisilani cha mtu, uchungu wowote ulio nao. Kama hauna maombi, wewe una uchungu. Kama hauna maombi, wewe una malalamiko. Kama hauna maombi, wewe una shida. Lakini maombi ni mawasiliano baina yako na Mungu. Ukitengeneza maombi yako, hautaingia kwenye majaribu. Nataka nikuombee mama, uweke shauku yako ndani ya moyo ili Mungu afanye jambo la tofauti. Uwe na kiu ya kujiombea wewe mwenyewe. Uwe na kiu ya kumtafuta Mungu wewe mwenyewe. Uwe na kiu ya kuombea watoto wako. Leo kuna watoto wameingia kwenye tabia mbaya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai, Ninakuita Bwana, weka kiu mpya kwa huyu ambaye ananisikiliza sasa. Weka kiu ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila majaribu aliyonayo. Inawezekana kuna mtu ameingia kwenye majaribu bila yeye kujua. Ameingia kwenye majaribu ya ndoa bila yeye kutokuomba. Ameingia kwenye majaribu ya uchumi bila yeye kuomba. Katika jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai, ninaongoa hilo pepo kwa jina la Yesu. Ninaongoa hilo pepo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, pepo la kukosa kazi, pepo la magonjwa, pepo katika jina la Yesu ninatabiri jambo jipya. Achia biashara yake, achia uchumi wake, achia ndoa yake, achia watoto wake, achia hatima yake, achia kila kitu ambacho ameshika. Kila madhabahu ya ukoo ninaiondoa kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ya ukoo ninaiondoa kwa jina la Yesu. Madhabahu iliyoshika biashara, madhabahu iliyoshika mahusiano, katika jina la Yesu Kristo, achia kila kitu kikawe sawa katika jina la Yesu. Wewe ambaye unaumwa mguu, ukafunguliwe sasa. Yoyote aliye mdhaifu, natamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ukafunguliwe. Anza kuomba maombi ya usiku na Mungu atakuonyesha njia zake na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Pastor B.a. Laurent. Pastor B.a. Laurent, unaweza ukasubscribe channel yangu hiyo ya Pastor B.A. ili uwe wa kwanza kabisa kusikiliza jumbe hizi ambazo zinakuja kila siku itwapo leo. Ninaamini kabisa Mungu anaenda kufanya jambo kubwa na jambo la tofauti kila unaposikiliza hii clip. Sikiliza nikwambie, wewe ambaye una shida, inawezekana una shida yoyote, unataka kutabiliwa, unataka kuombewa, unataka ushauri, piga namba hii na mimi nitakuombea kwa namba ambayo inaenda 0765 91 56 04. Nataka nikwambie Mungu atafanya jambo jipya na Mungu akubariki na kutakia siku njema yenye baraka, ukafanikiwa utokapo